Himself, not a preacher, God himself spoke about altar. And Jesus himself spoke about altar. Not even a preacher, God himself. Judges chapter 6. Judges chapter 6 verse 12 to 13. The angel of the Lord appeared to him and said, "Mighty hero, the Lord is with you." Sir, Gideon replied, "If the Lord is with us, why has all this happened to us? And where are all miracles our ancestors taught us about?" Don't, my God. Please read in Swahili.
Malaika wa Mwenyezi Mungu akamtokea akamwambia, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe, ewe shujaa.
Akasemaje?
Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi,
Bwana wangu, if God is with us,
mbona mambo haya yote yametupata?
why are those evil things happening in our lives?
Yako wapi matendo yake ya ajabu
Where are the good deeds of our Lord,
ambayo wazee wetu walitusimulia
which we heard from our ancestors?
nchini Misri?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu ni Gideoni na amefanya uchunguzi wake na ameanza kuona ya kwamba kuna vitu ambavyo haviendi sawa katika maisha yake. Nataka uelewe vizuri kabisa, na ndio nataka nikufundishe ufundishike. Angalia jirani yako, mwambie leo unafundishwa ufundishike.
Leo unafundishwa ufundishike.
Gideoni amechunguza na akaona kuna mambo hayaendi vizuri katika maisha yake. Na kwa hivyo akaanza kuuliza, ako wapi yule Mungu tulisimuliwa habari zake? Maana tuliambiwa anaponya na sisi tuko wagonjwa. Tuliambiwa anainua na sisi tuko maskini. Tuliambiwa alitenda miujiza na sisi hatuioni. Mungu anaanzanga kusaidia mtu wakati ambao unaanza kuona hitaji yake katika maisha yako.
Aha.
Ngai ambia kuutethia, wambia kuona pala wailite kuutethelia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo tu Judges 6:25 to 26. That night after now Gideon ameuliza wako wapi Mungu wetu? Mungu akaamua kumuonyesha Gideoni problemu yake iko wapi ama matatizo yake yako wapi. Na ni kitabu hiyo tu ya Judges, the same chapter, chapter number 6, 25 to 26. That night the Lord said to Gideon, take the second bull from your father's herd, the one that is 7 years old. Pull down your father's altar to Baal and cut down the Asherah pole standing beside it. Then build an altar to the Lord your God. Then build an altar to the Lord your God here on this hilltop sanctuary, laying the stone carefully. Sacrifice the bull as a burnt offering on the altar, using the fuel of the wood from the Asherah pole you cut down.
Usiku huo Mwenyezi Mungu akamwambia Gideoni,
Usiku huo Mwenyezi Mungu akaja kumwambia Gideoni habari za madhabahu.
chukua fahali mmoja wa baba yako.
Akamwambia ya kwamba kuna madhabahu lazima ushughulike nayo Gideoni. Na ile madhabahu lazima nikuambie kile utatoa, sio wewe utaniambia kile utatoa.
Aha.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Akamwambia Gideoni, I want to help you. Sababu umeuliza niko wapi? Mimi nataka kuwasaidia, lakini kuna madhabahu ya baba yako yaliyoinuliwa na fahali, yaliinuliwa na ng'ombe. Na hapa Mungu anamfundisha Gideoni altar versus altar, madhabahu na madhabahu.
Ah.
Mmoja aseme amina.
Amina.
Kwa hivyo akakuja usiku, ni Mungu anaongea, si apostle, ni Mungu si prophet, ni Mungu sio pastor, ni Mungu sio mwinjilisti. Am I communicating to somebody?
Yes.
Akamwambia kuna madhabahu, baba yako ana madhabahu, na yale madhabahu alitandikia miungu ya Baali. Mmoja aseme amina.
Amina.
Na kama nitakuja kwako Gideoni Ni lazima uwajibike.
Aha.
Uvunje madhabahu ya baba yako, alafu uniinulie madhabahu.
Aha.
Maana mimi siwezi kuja kwako bila madhabahu. Na pia siwezi kuja kwako wakati kuna madhabahu ya Baali kwenu.
Aha.
Maana mlango ambao umefunguka kwenu Gideoni ni mlango wa Baali. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na kwa hivyo kama hii madhabahu itavunjwa, Mungu anajaribu kumwambia Gideoni, lazima uelewe lugha ya madhabahu ni slaughter, ni sacrifice, sio sadaka. Si sadaka. Si sadaka. Sadaka si za madhabahu, hazivunji madhabahu. Akamwambia ya kwamba kama utavunja madhabahu ya baba yako, ukimaliza kuvunja lazima uniinulie madhabahu. Na yale madhabahu utaniinulia, utachinja ng'ombe. Alafu now we can talk. Inua mikono yako, sema madhabahu vunjika.
Madhabahu vunjika.
Endelea Kiswahili.
Chukua fahali mmoja wa baba yako.
Aha.
Fahali yule wa pili wa umri wa miaka 7.
Aha.
Bomoa madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako.
Bomoa madhabahu ya Baali ya baba yako.
Na kuvunja sanamu ya Ashera iliyo karibu nayo.
Na uvunje sanamu ya Ashera iliye karibu na madhabahu.
Alafu unijengee mimi Mwenyezi Mungu.
Alafu unijengee mimi Mwenyezi Mungu.
Mungu wako madhabahu nzuri.
Unijengee madhabahu nzuri.
Juu ya mwinuko huu.
Juu ya mwinuko.
Kisha unitolee sadaka ya kuteketezwa.
Kisha unitolee. Unasikia sasa kule sadaka zimeingililia. Hapa mbeleni amesema ng'ombe. Sasa sadaka unatoa huko unapotengeneza madhabahu tayari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Let me submit to you. As long as you are African, kwenu kuna madhabahu.
Sure.
As long as you are African, kwenu kuna madhabahu. Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Uwe unajua ama haujui. Na kama hautachukua nafasi ya kuvunja madhabahu, maana madhabahu it cannot break itself. Lazima kutokee mtu ambaye anavunja madhabahu.
Aha.
Na lazima tukubaliane Wakristo ya kwamba lazima tubadilishe Ukristo huu tuko nayo.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Imagine baba ya Gideoni alikuwa na uwezo wa kutoa ng'ombe kwa madhabahu za Baali. Kama Gideoni angekataa kutoa ng'ombe, angeivunja. Maana there is a time, I mean, kuna wakati huo unafika madhabahu inaongea na madhabahu.
Aha.
Na problemu yetu tuliokoka na hatutembei na madhabahu. Maana uzito wa mtu ama uzito wa Mkristo ni madhabahu, ni gharama zile uko nazo kwa ufalme.
Aha.
Tumoja aseme amina.
Amina.
And the bigger the altar, the bigger the sacrifice. Am I communicating to somebody?
Yes.
Na kuna wachawi ambao hawachezi na wewe na wameinua madhabahu na wanataka kukumaliza. Na ninakuombea katika jina la Yesu.
Aha.
Ya kwamba nitapata mtu katika hii madhabahu.
Aha.
Mtu ambaye atakuwa a dangerous man and a dangerous woman.
Hallelujah. Aha.
Mtu ambaye ataelewa ufunuo wa madhabahu.
Aha.
Na atakayetembea na madhabahu. Na kitu chochote atafanya atainua madhabahu.
Hallelujah. Aha.
Kama unaamini sema yes Lord.
Yes Lord.